Jambo, bila shaka una Jumatatu njema kabisa ambayo ni mwanzo wa wiki. Wazungu wanasema Blue Monday. Karibu sana katika kipindi cha MlimaniLeoAsubuhi, ikiwa ni kipengele cha Jahara. Kama ilivyo ada, siku ya Jumatatu tunakuwa na askari kutoka usalama barabarani tukizungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na usalama wa vyombo vya moto ambavyo vinasafiri katika barabara zetu, lakini pia watembea kwa miguu. Hii leo nitakuwa naye Dumu Mwalugenge, yeye ni mkaguzi msaidizi wa polisi, na tutazungumzia mada inayosema alama za barabarani na umuhimu wake. Kutaka kufahamu basi alama za barabarani ni nini, nani anaziweka alama hizo na zina umuhimu gani, lakini pia madhara ya kuto kufuata alama za barabarani. Majibu yote hayo ama tatizo lolote ulilonalo kuhusiana na alama za barabarani litapatiwa suluhu na mkaguzi msaidizi wa polisi. Karibu sana Dumu Mwalugenge katika kipindi cha MlimaniLeoAsubuhi na kipengele cha Jahara.
Asante sana.
Bila shaka Jumatatu yako imekuwa njema kabisa.
Nashukuru Mungu, Jumatatu tumeamka vizuri na tuko vizuri kabisa katika kuhakikisha barabara zetu zinakuwa salama muda wote.
Karibu sana. Labda tuanze kwa kutuambia alama ni nini, lakini kuna tofauti nadhani kati ya alama na alama za barabarani.
Ni kweli unachokisema kwa sababu alama ina maana ni alama yoyote, lakini unapoongelea alama za barabarani inakuwa ni nguzo ambayo imesimamishwa mahali pamoja, lakini nguzo hiyo huwa inabeba ujumbe fulani kwa madereva. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewekwa mahala pamoja, lakini wakati huo ni ujumbe kwa madereva ambao unaweza ukawaelekeza nini wafanye na nini wasifanye wanapokuwa barabarani.
Tunapokuwa barabarani tunaona alama nyingi sana. Ni watu gani hasa ama ni nani anayehusika na kuweka alama hizo barabarani?
Ni kweli kabisa. Kwanza lazima ndugu watazamaji watambue kwamba uwepo wa alama barabarani ni wa kisheria. Sheria ya usalama barabarani imeelekeza kwamba injinia mkuu wa Wizara ya Miundombinu anaweza akaweka alama sehemu yote ile ambayo anaona inafaa, na alama hii itakuwa inasimama badala ya askari wa usalama barabarani. Kwa hiyo ina maana alama huwa inamwakilisha askari wa usalama barabarani, na ishara yoyote au kiashiria chochote ambacho kitakuwa kimeonyeshwa kwenye alama, ukienda ndivyo sivyo, ina maana moja kwa moja unakuwa umevunja sheria. Na watu ambao wanahusika na uwekwaji wa alama hizi ni wizara, kama nilivyosema, ya miundombinu. Wanashughulika na masuala mazima ya utengenezaji wa barabara, lakini pia wao ndo wanahusika na kuweka hizi tunaita samani za barabara au alama. Kwa hiyo wizara ndio inahusika na uwekaji wa hizo alama.
Sasa kuna kitu kimoja huwa kinatokea barabarani. Kwa mfano gari imeharibika au imepata shida yoyote barabarani, kuna zile alama ambazo zinawekwa na dereva. Kuna tofauti gani kati ya alama hizo na hizi ambazo zinawekwa na wizara?
Hizi ambazo unaziongelea kwanza huwa zinawekwa pale ambapo gari imepata dharura, kwa sababu tunajua vyombo vya moto huwa vinapata dharura wakati wowote. Kwa hiyo unaweka hizi alama au triangle reflectors kwa ajili ya kuashiria madereva wenzio, kwa sababu hizi pembe tatu huwa zinang'aa. Kwa hiyo inaweza mtu akaziona kwa umbali kujua kwamba huku tunako kwenda mbele basi kuna dharura, na zinatakiwa zikae mbele na nyuma. Kwa hiyo zinakuwa triangle mbili, na ndio maana unakuta askari wa usalama barabarani au askari wote mwenye uniform anapokuwa anafanya ukaguzi wa kawaida huwa anataka uwe na triangle zile na hizo pembe tatu zinazong'aa mbili. Ukiwa nayo moja unakuwa umekwenda kinyume na taratibu, kwa sababu endapo utatoa basi unatoa ishara ya tahadhari kwa yule anayekuja mbele, lakini pia usisahau wale ambao wanakuja nyuma. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinaenda vinahamishika. Sasa mara nyingi alama ambazo tumekuwa tukiziongelea sisi, hizi huwa ni nguzo ambayo inachimbiwa chini, inaweza ikawa ya chuma, lakini pia tumeona baadhi ya maeneo ambazo zimekuwa zikiibiwa, wamejaribu kuweka zile nguzo za zege, lakini inakuwa haihamishiki. Kwa hiyo hizi triangle unakuta dharura ikishaisha atazibeba kwenye gari yake na kuondoka, na mwisho wa siku barabara itaendelea na matumizi mengine, lakini alama kama alama itabakia hapo mpaka hapo baadaye itakapoamuliwa vinginevyo.
Mtazamaji, Dumu Mwalugenge ambaye ni mkaguzi msaidizi wa polisi kutoka usalama barabarani anatuambia kuna tofauti kati ya alama ambazo zinawekwa na wizara lakini na hizi ambazo Pembe tatu ambazo zinawekwa na madereva wa magari pindi ambapo gari inakuwa imepata dharura. Tuangalie sasa aina au makundi ya hizi alama za barabarani. Je, kuna aina na kama zipo ni ngapi au zimegawanyika vipi ama zote ni sawa?
Alama kusema kweli zimegawanyika kwenye makundi na zimekuwa na tafsiri tofauti kulingana na eneo ambapo imewekwa, na ukiangalia hata sura ya hizi alama zimewekwa katika maumbo tofauti tofauti ili kutofautisha ule ujumbe ambao unakuwa umebebwa kwenye alama hiyo.
Tofauti.
Kuna alama ambazo tunasema ni za amri. Za amri, na hizi za amri zimegawanyika katika sehemu tatu. Kuna amri ambayo unatakiwa utoe kipaumbele, lakini pia kuna amri ya kukulazimisha wewe dereva kufanya kile ambacho kimeonyeshwa kwenye hiyo alama, lakini pia kuna amri nyingine ya kukataza. Kwa hiyo ni lazima ufahamu kwamba ujumbe uliobebwa unamaanisha nini. Na uzuri wa kutosha ni kwamba hizi zenye amri ya kulazimisha zenyewe zinakuwa ni za uso wa bluu na alama yake au mchoro wake ndani pale unakuwa ni mweupe. Alafu hizi za kukataza zenyewe zinakuwa na duara nyekundu, uso mweupe na ujumbe wake unaweza ukawa mweusi pale katikati. Na uzuri wa kutosha ni kwamba ujumbe au ujumbe ambazo zimewekwa kwenye alama hizi ni rahisi kuzitafsiri, kwa sababu kama utaegewa hiyo ya amri ya kukulazimisha, utaona labda kuna mshale, hiyo uso wa bluu, duara, uso wa bluu, lakini kuna mshale mweupe labda unaonyesha uende kushoto. Kwa hiyo hapo ni lazima uende kushoto, una choice nyingine ya kufanya. Lakini pia hizi za kukataza unaweza kukuta ni duara hiyo nyekundu, uso mweupe, lakini kuna kipindi pia unaweza kukuta kuna mstari umekatisha, labda katikati pale kuna herufi P, kwa maana kwamba hapo hautakiwi kuegesha, maegesho haruhusiwi kufanyika katika eneo hilo. Lakini pia tumeona kuna alama za onyo au tahadhari, zenyewe zinamtahadharisha dereva juu ya hatari ambayo anaweza akakutana nayo mbele. Inawezekana ukapewa tahadhari kwamba labda mbele unakokwenda kuna kona kali au kuna mteremko mkali, kwa hiyo wewe kama dereva basi uanze utaratibu wa kurekebisha mwendo wako ili usiweze kupata hiyo ajali ambayo inaweza ikatokea. Na hizi mara nyingi zinakuwa za kwenye pembe tatu, inakuwa pembe tatu kwa maana mbele juu kuna ile ncha na huku nyuma na huku chini kuna watu wa hesabu nafikiri wanafahamu ni kitako.
Ikatokea.
Kwa hiyo yenyewe inakuwa ina ncha iko juu pale. Kwa hiyo ukiona alama namna hiyo, pembe tatu nyekundu, uso wake mweupe na ujumbe mweusi, basi ujue hapo unapewa tahadhari kwamba huko unakokwenda basi kuna hili na hili ambalo katikati linakuwa limeonyeshwa pale kwenye alama. Lakini pia kuna alama zingine huwa zinatoa taarifa, na hizi taarifa mara nyingi zinakuwa ni masuala ya kibinadamu. Inawezekana ukakuta alama ambayo ina uso wa bluu, alafu labda pale katikati unaweza ukakuta labda kuna uma na kijiko. Kwa hiyo hapo unajua kwamba mbele ninakokwenda baada ya umbali fulani basi kuna sehemu ya kupata mgahawa labda wa chakula. Lakini pia inawezekana ukakuta labda alama hiyo ya bluu inakuwa ni pembe nne na uso wa bluu na mchoro wake katikati unaweza kuwa mweupe. Kwa hiyo unaweza kukuta labda ni kitanda kamechorwa pale. Kwa hiyo mbele unakokwenda basi kuna sehemu ya kupumzika. Inawezekana ukakuta mchoro wa ile pampu ya sheri kuonyesha kwamba mbele unakokwenda kuna huduma ya mafuta. Lakini pia unaweza kukuta labda kuna spana pale katikati inaonyesha kwamba huko unakokwenda mbele kuna sehemu ya matengenezo. Lakini pia kuna alama za maelekezo ambazo zenyewe zinakuelekeza wapi ulipo na wapi unapokwenda, na hiyo inakuwaga na pembe nne na uso wa kijani, na mara nyingi utazikuta kwenye maeneo ya makutano. Labda kama umetoka Dar es Salaam umefika Msamvu pale, unakuta inakuonyesha huku Dodoma, huku Morogoro mjini, huku Iringa.
Morogoro huko.
Inakupa maelekezo ya uelekeo ambao wewe unawezekana ukawa ufahamu, lakini hapo utaweza kupata uelekeo sahihi wapi ambapo unataka kwenda. Na zingine ni alama za nyongeza na usuli ambazo zenyewe huwa zinakuwaga za muda mfupi, hasa maeneo yale ambayo kunafanyika ujenzi wa barabara. Zenyewe unakutaga zina sura nyeusi na mishale ile ya njano, alama zake zinakuwaga za njano kuonyesha kwamba labda mbele kuna kupinda, diversion, labda barabara imefungwa kwa muda, lakini kuna barabara nyingine ya mchepuko. Kwa hiyo inakuwa hiyo inakuwepo hiyo sehemu.
Lakini pia tuna ishara ambazo tunaweza tukaziingiza hapo kwenye alama, kwa sababu tumeona maaskari wetu barabarani wanapokuwa wanaongoza magari huwa wanatumia ishara mbalimbali ambazo dereva ni lazima azitii na lazima azifuate, kwa sababu tunasema anapokuwepo askari wa polisi katikati ya barabara, basi wakati huo ina maana taa na alama zingine zote huwa zinasimama kwa muda. Kwa hiyo askari huyu anaweza akatoa ishara mbalimbali za kuelekeza magari wapi yaende, na mara nyingi kama ataamua kuvuta magari ya mbele, ina maana atakuwa anakunja mkono wake na kuyaruhusu. Kwa hiyo ina maana hapa anavuta ya mbele. Akitaka aelekeze ya kushoto, basi atatoa ishara kwamba gari ziende kushoto, na wakati huo za nyuma ina maana zitakuwa zimefungwa. Kwa hiyo ni lazima watu watambue hizi ishara na hizo alama ili kufanya barabara zetu kuwa salama muda wote.
Kwa hiyo hata askari wale kumbe nao ni alama za nyongeza pale barabarani.
Hizo nazo zipo.
Lakini umegusia alama nyingi zinaonekana zina maumbo na ukakazia hapo watu wa hesabu. Sasa watu kama mimi ambao tulikimbia hesabu tunapata shida kidogo.
Shida haipatikani kwa sababu mimi katika tafiti ndogo ambayo nimeifanya nimegundua hizi alama zina tafsiri yake. Kwa maana kama hiyo ukiangalia ya pembe tatu, ncha ile, ncha ni hatari. Kwa hiyo unaweza ukajichoma, yani inaonyesha kabisa ina uhatari. Yani ukiona ile ncha
Sasa mimi hesabu nilishakimbia, nikishaona pembe tatu naona unaniletea masuala mengine ya kunichanganya kichwa.
haya sasa kama hizi za taarifa na maelekezo zenyewe ni pembe nne. Pembe nne ni kitabu hicho. Kwa hiyo inakufunza au inakupa maelekezo.
Ni hesabu nayo, lakini ndio maana zikahesabika nne.
Kwa hiyo kitabu.
Tutazame sasa alama hizi zinamuhusu nani? Ni dereva peke yake ama na abiria pia, ama watumiaji wa hizi barabara wanahusika pia na hizi alama?
Nashukuru kwa swali zuri, kwa sababu ukiangalia ajali nyingi za barabarani zinazotokea hasa zinazowahusu watembea kwa miguu na wengine hao wasukuma mikokoteni na wapanda baiskeli, ni makundi ambayo yamekuwa yakidhani kwamba sheria, alama, michoro na vitu vingine vyote vinamhusu dereva. Kwa nini? Kwa sababu dereva anaenda shule, anasoma, anafundishwa. Kwa hiyo sisi tutaishi kutokana na fadhila. Yaani dereva ndo atekeleza ya kufanya, sisi tutakwenda tutakavyokwenda, dereva ndo anapewa jukumu la kuepusha ajali.
Ajali.
Sasa tafsiri hiyo ni potofu, kwa sababu sheria ya usalama barabarani sura ya 168 kifungu cha 64 herufi A kubwa yenyewe inatoa tafsiri kwamba kila mmoja ambaye anatumia barabara ni lazima afanye kadri inavyowezekana asisababishe nini?
Ajali.
Ajali. Kwa hiyo hizi alama, sheria, taratibu, ishara hizo ambazo nimesema zinawahusu watu wote ambao wanafanya nini? Wanatumia barabara.
Wanatumia barabara.
Uwe mtembea kwa miguu, kwa sababu wewe mtembea kwa miguu ukienda kwenye kivuko cha taa, kivuko cha taa kile kinamhusu mtembea kwa miguu, na ndio maana unakuta kuna taa ile ya kijani na taa nyekundu ambao wewe mtembea kwa miguu lazima ujue kuitafsiri kwamba ikiwaka kijani na kale kakaragosi kanatembea, ina maana sasa nivuke kama ni salama, na kama ikiwaka nyekundu basi ni nisimame. Sasa wewe usipokuwa na hiyo tafsiri, ina maana utafika lile eneo na utafanya unavyoweza kufanya kitu ambacho ni makosa. Na mfano mkubwa ni maeneo ya Kariakoo pale wanaita Kamata, na hata hapa shule ya Uhuru. Yaani wale watembea kwa miguu wao hawaangalii taa zinasemaje kwa uso wao. Wao wanaangalia tu wingi wao na kuingia barabarani. Kiuhalisia hiyo ni hatari, kwa sababu wakati taa ya kwako wewe ya miguu imekuzuia, ina maana magari yanaruhusiwa kupita. Kwa hiyo tuondoe tafsiri ya kudhani kwamba kila siku atakayekuwa analaumiwa, atakayekuwa anatuhumiwa, anapelekwa mahakamani ni dereva pekee yake kwa sababu kasoma. Na wewe mwenyewe lazima uzisome hivyo vitu. Unajua masuala ya elimu yalivyo ni kwamba serikali yenyewe inaandaa mazingira, lakini elimu ni lazima wewe mwenyewe uitafute. Ndio maana unakuta wengine wanasafiri mpaka nje mbali huko kwenda kuitafuta elimu. Kwa hiyo hii elimu ya usalama barabarani nayo ni lazima watu waitafute na wawe nayo, kwa sababu kila mmoja anayetumia barabara ni lazima azijue na uzitafsiri. Na hizi alama ziko 100 karibu na 73. Kwa hiyo unatakiwa na wewe uzifahamu, sio dereva peke yake.
Sasa mtu hapo atakwambia nina matatizo ya familia, nina kazi, niongeze tena na alama 100 nizifahamu zote.
Ni vitu ambavyo vinawezekana, ni vitu rahisi kwa sababu Uzuri wa kutosha ni kwamba sasa hivi watu alafu watu wana simu hizo wanazoita simu janja, inakuwa na vitu vingi, tunaweza ukaangalia humo sheria, unaweza ukaangalia alama.
Havina maneno mengi kwanza. Simu janja. Smartphone.
Kusema kweli zina msaada, lazima uzijue. Hata wewe kama unatumia baiskeli, unasukuma mkokoteni, lazima uzijue.
Sasa kwa hawa raia ambao sio madereva, namaanisha watembea kwa miguu ambao wanatumia hizi barabara zetu na hawajui, nina uhakika kundi kubwa halifahamu, halina uelewa kuhusiana na hizi alama za barabarani, na ndio maana kuna matatizo kama hayo, kuangalia tu uwingi wao wakavuka. Nyinyi kama jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, labda mnachukua hatua gani ili kuwasaidia basi walau kama sio kuweka kabisa ule uelewa, basi kupunguza ile adha ya watu kutokuwa na uelewa kabisa kuhusiana na hizi alama?
Kusema kweli, niseme tu kwamba kwenye taasisi za kiserikali ambazo zimejitoa sana sana kwenye masuala mazima ya elimu, mimi naweza nikafikiri labda polisi tutakuwa namba moja. Kwa hiyo hivi sasa mathalani tuna kitengo maalum kabisa pale makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani ambacho kazi yake kubwa ni kutoa elimu ya usalama barabarani. Na elimu hii tumekuwa tukiitoa kwenye makundi tofauti tofauti. Tunaenda kwenye vituo vya mabasi, mathalani Ubungo pale tulikuwepo juzi, tunatoa elimu kwa madereva, lakini pia kwa abiria, kwa sababu abiria humo ndo wapo na watembea kwa miguu na waendesha baiskeli. Lakini pia tumekuwa tukienda kwenye vijiwe, kwenye stendi za mabasi haya ya daladala. Tunajaribu kuangalia kwamba hii elimu inamgusa kila mmoja wetu, kwa sababu ni haki ya kila Mtanzania bila kujali wapi alipo apate hii elimu. Lakini kikubwa ambacho ninakiona mimi kwa makundi hayo kama ya watembea kwa miguu, sio kwamba hawaelewi. Kuelewa wanaelewa, wanasikia. Shida ya Watanzania wengi ni kwenye kutafsiri yale yanayofundishwa sasa kuyaweka kwenye vitendo. Utamkuta mtu barabarani anatembea upande wa kushoto, lakini ukimuuliza unafahamu mtembea kwa miguu anatakiwa atembee upande gani, atakujibu kulia.
Upande gani?
Kwa nini? Ili aweze kuona magari yanayokuja mbele.
Gari.
Lakini yeye unamuuliza sasa, wewe kwa nini uko kushoto? Unayaona magari yanayokuja mbele yako? Hapana. Ndio mwingine atabadilika hapo hapo, lakini mwingine anaweza akaendelea na utaratibu wake kama ulivyo.
Nina swali hapo. Nyinyi kama jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, mna wajibu pia wa kuwawajibisha madereva ambao wanavunja sheria wakiwa katika matumizi ya barabara. Hili jambo limekaaje kwa upande wa watembea kwa miguu ikiwa wanavunja sheria, kwa mfano kama hiyo kutembea upande wa kushoto badala ya upande wa kulia?
Sheria ya usalama barabarani hakuna mtu ambaye imemwacha. Yaani swala la uwajibishwaji ni kwa kila anayetumia barabara, hata mtembea kwa miguu. Ndio maana nikasema kile kifungu cha 64A kubwa kile nacho kimemtaka kila anayetumia barabara aitumie kwa usalama na asiwe chanzo cha ajali. Kwa mimi nafikiri labda hatujafikia kwenye nafasi ya kuanza kukamata, lakini hapo itakapoona kwamba sasa watembea kwa miguu wameathirika zaidi, basi kuna uwezekano wa kuanza kukamata.
Kuna haja.
Lakini mimi niseme tu kwamba sheria hizi zinakwenda zinabadilika kadri ambavyo tunaona madhara yanaongezeka. Mathalan hivi sasa kuna mchakato unafanyika, huenda hapo baadaye tunapokuwa tunashughulika na masuala ya ufungaji wa mikanda. Sasa hivi labda baada ya muda naweza kukumbuka sasa tukaja tukadili na mtu mwenyewe yule abiria ambaye hajafunga mkanda.
Hajafunga mkanda.
Na kwenye masuala ya bodaboda vile vile hapo mbeleni kuna uwezekano wa abiria ambaye hajavaa kofia ngumu tukashughulika na yeye. Kwa hiyo tunakuja hapa tunakusubiria, ukishashuka tu basi. Kwa nini hujavaa kofia? Ah, sina nini? Haya, faini 30,000 sina. Tunakuweka mahabusu, kama utapata dhamana ni haki yako, ukikosa basi kesho yake tunakupeleka mahakamani. Kwa hiyo tunaangalia jinsi ambavyo watu watabadilika. Naona watu wasipobadilika basi watafuta njia nyingine ya kufanya ili kuona watu wanatumia barabara zetu kwa usalama zaidi.
Suala la kofia ngumu limekuwa ni changamoto hasa kwa wadada ama wanawake, hasa wakitengeneza nywele zao vizuri, ukimpa ile kofia bwana unakuwa unamharibia. Akishuka pale Anakuwa tayari nywele zimekaa vibaya nini, hana kioo na vitu kama hivyo. Sasa sijajua mtatutazama vipi kwa hilo.
Tunaheshimu watu waonekane vizuri. Muonekano una nafasi yake, lakini maisha kwanza.
Usalama kwanza.
Maisha kwanza, afu baadaye tutaangalia. Afu sasa uzuri wa njia za usafirishaji ziko nyingi, kwa sababu kama ukipanda baiskeli hatutakulazimisha uvae kofia ngumu.
Uvae kofia ngumu.
Kama utapanda gari pia hatuwezi kulazimisha uvae.
Kwa mimi nimevaa mchuchumio wangu afande ukanipandisha baiskeli kweli.
Kama
Mtazamaji, hii ni Jahara na nimeketi hapa na Dumu Mwalugenge tukijadili alama za barabarani na umuhimu wake. Tutazamie sasa umuhimu wa kufuata alama hizi kwa hawa watembea kwa miguu, lakini pia watumiaji wa vyombo vya moto.
alama ziko barabarani kwa ajili ya kutoa taarifa na maelekezo. Kwa hiyo ina maana hata kama utakuwa, maana hizi alama zetu zinatumika karibu kwa nchi zote za SADC na nchi za SADC na za jumuiya ile ya Commonwealth. Yaani kwa maana hizi alama ukiwa umejifunza hapa kwetu unaweza ukaendesha gari Afrika Kusini, unaweza ukaendesha Zambia na nchi zote hizo ambazo nimezisema. Kwa hiyo ina maana panapokuwa na alama sasa, umuhimu wake ni kwamba hata kama dereva atakuwa ni mgeni, ina maana hana haja tena ya kuulizia huko mbele ninakokwenda kukoje au hii barabara inafananaje, kwa sababu unapoona ile alama ina maana ndio mwalimu wako sasa wa kukuongoza kule unakokwenda, kwamba hapa unakokwenda baada ya umbali fulani labda kuna kitu fulani. Kwa hiyo wewe kama dereva sasa unaanza kuchukua tahadhari ya kupunguza mwendo, lakini pia kuweza kupita eneo hilo salama. Na kama wewe mtembea kwa miguu, labda kuna michoro ile ya barabarani, kwa hiyo unajua kwamba nikienda pale kwenye michoro ndio itakuwa eneo langu mimi la kuweza kuvuka kwa usalama, kwa sababu ndio nitakuwa napewa kipaumbele na watumiaji wengine wa barabara. Na watu wa baiskeli kuna alama zinazoonyesha kwamba hii ndio njia ya wapanda baiskeli, lakini pia unawezekana kuna sehemu ukaambiwa hii njia imefungwa kwa matumizi ya vyombo vyote. Sasa unaona kabisa kwamba hapo huwa inatoa taarifa na maelekezo kwa watu wanaotumia barabara ili waweze kujua wapi wafanye kitu gani kwa usahihi zaidi ili kuepusha madhara makubwa yasiwapate.
Sasa tutazame kidogo hasara za kupuuzia alama na michoro. Maana ukiwa huku mtaani watu wanakuambia bwana, sheria zimewekwa ili zivunjwe, alama zimewekwa ili sisi tukosee na askari nao wapate majukumu kidogo. Tukiachana na mtazamo huo wa jamii, tuangalie hasara ambazo zinaweza kujitokeza kutokana na kupuuzia alama na michoro hii ya barabarani.
Hasara ya kwanza, unapofanya kitu kinyume na alama utakamatwa, na kwenye kukamatwa unaweza ukaandikiwa faini. Kosa moja ni shilingi 30,000. Kwa hiyo ina maana kama ulikuwa na mambo yako mengine ya kufanya kwa wakati huo utapungukiwa. Kwa hiyo kwanza inagusa kwenye masuala mazima ya kipato, na tunaelewa kwamba watu wengi wanahitaji fedha kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaandikiwa fine, lakini pia unaweza ukakamatwa na ikaamuliwa, kwa sababu kuna baadhi ya makosa ya barabarani ambayo hatuandiki fine. Ndio tukaamua tukakuweka mahabusu na tukakupeleka mahakamani. Kwa ina maana hapo swala la muda litakuwa kwako finyu. Ina maana kama ulikuwa umepanga muda wako kwa ajili ya mambo fulani fulani ya kimaendeleo utakwama. Kwa hiyo utapata hiyo hasara nayo, kwa sababu alafu mwishoni ni masuala mazima ya ajali, kwa sababu walioweka hizi alama ni watu ambao wamesoma, ni mainjinia.
Hakika.
Kwa hiyo wao wameangalia ile hali ya barabara ilivyo na wakakuwekea alama.
Alama.
Kwa hiyo ukifanya ndivyo sivyo, na huu ni ushahidi ambayo uko dhahiri kabisa kwamba utakapoenda kinyume na hiyo barabara, na hiyo alama, labda usipite gari lingine hapo, labda tembea na mwendo ambao ni chini ya kilomita labda 50 kwa saa, ina maana washafahamu kwamba kwa hali ya barabara ilivyo, ukitembea na mwendo mkubwa zaidi, ina maana ushirikiano labda wa tairi na barabara kwa maeneo hayo utakuwa ni mdogo, unaweza ukashindwa kusimama na kusababisha ajali. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kupata ajali, ukapoteza maisha, ukapata ulemavu wa kudumu kwa kushindwa kufuata hizo alama. Kwa hiyo hasara ni nyingi na ni kubwa ambazo zinaweza zikagusa Maisha ya mtu moja kwa moja.
Nikushukuru sana Dumu Mwalugenge kwa kutujuza mengi kuhusiana na alama za barabarani na umuhimu wake. Mtazamaji, hii ilikuwa ni Jahara na leo tumejadili alama za barabarani na umuhimu wake. Bila shaka umepata kufahamu mengi sana kuhusiana na umuhimu, maana ya alama za barabarani, lakini bila kusahau hasara ambazo zinaweza kujitokeza kutokana na kuto kufuata alama hizi na michoro ambayo imewekwa barabarani. Nikukumbushe tu, mkaguzi hapa ametuambia kwamba alama hizi si kwa madereva peke yao, lakini pia hata watumiaji wa hizi barabara alama hizi zinatuhusu. Hivyo basi ni wajibu wa kila mmoja, kama huzifahamu, kutafuta mfumo ambao unaweza kukufahamisha na ukawa na uelewa ni namna gani ya kuzitumia alama hizi pindi ukiwa barabarani. Mie ni Imani Henrick, hapo awali ulikuwa naye John Maganga katika Yasemavyo Magazeti. Nikutakie Jumatatu njema, tukutane tena kesho.